Zile harakati za kupenya vichochoroni, mtaa kwa mtaa na matukio ya Kiswahili kabisa. Ukuta nyumba na choo katikati ya kamba yenye nguo za baba mwenye nyumba, varangati la mchiriku mtaa wa pili, tuna majina yetu wenyewe. Kumekucha, kumekucha. Dadaz na Kitaa.
Ni siku nyingine tena, kipindi ni Dada na Kitaa, na leo tuko maeneo ya Chanika, maeneo ya Nguvu Kazi. Kikubwa ambacho kimetuleta maeneo haya ni baada ya kusikia kijana anayefahamika kwa jina la Shabani anaumwa na yuko kitandani miaka 9. Je, unajua nini tatizo ambalo limepelekea kijana huyu mpaka akafikia hatua ambayo yuko nayo hivi sasa? Ungana nami ili uweze kufahamu ni nini tatizo, nini chanzo ambacho kimepelekea kijana huyu anayefahamika kwa jina la Shabani kuwa namna hiyo. Langu jina ni Elizabeth Joakim. Na mbele yangu ni kaka ambaye ameugua miaka 9 kitandani, na kama unavyomuona yeye ni mtu wa kukaa tu, haja kubwa haja ndogo zote anazifanyia hapa. Niko naye hapa, ataenda kunielezea ni nini ambacho kilisababisha mpaka yeye kufikia hatua hii ambayo yuko nayo hivi sasa. Kaka, mambo?
Safi dada, hali vipi?
Hali yangu ni nzuri, sijui ya kwako.
Namshukuru Mungu ni mwema. Ya mradi tumeonana hivi tunamshukuru Mungu dada.
Unaendeleaje?
Maendeleo yangu ndio hivyo, bado napitia changamoto hizi. Lakini namshukuru Mungu mzali hivi tumeonana, basi ni jambo la kumshukuru Mungu dada.
Unaweza kutuelezea labda historia yako kwa ufupi?
Ya, mimi naitwa Shabani Salumu. Ya, Shabani Salumu ni mzaliwa wa Morogoro vijijini. Ya mwaka 1986 tulipozaliwa. Kwa baada tulipozaliwa Morogoro pale tukaishiishi, hatimaye tukahamia Dar es Salaam. Ya Dar es Salaam tukahamia sehemu moja Chanika huku Nguvu Kazi, ndo wazazi wangu walipohamia hapo, kwa ndo tukaanza kuishi hapa. Ya tumeishiishi hapa nini, baada nilipopata pata makamo sasa nikaona ngoja nitoke sasa kwa ajili kwenda kutafuta maisha. Ya kwa nikatoka zangu hapa sasa nikaelekea kwenye mkoa wa Lindi. Ya mkoa wa Lindi.
Hapo ni mwaka gani huo?
Ya hiyo sasa ni 2002. Ya 2002 ndo nimetoka hapa kuelekea Lindi. Kwa Lindi wilaya Ruangwa kwenye mgodi wa madini Namungo. Ya ndo nilipokuwa nimeenda kuishi kule na kutafuta maisha yangu kule. Ya nikaa nakaa kule narudi Dar es Salaam huku nakaa narudi Dar es Salaam huku, lakini baada ilifika saa 2011, ya mwezi wa tatu tarehe 13 2011 ndo nikaanza sasa kupata hii changamoto za mitihani ya maradhi ya. Ya na mimi lilianza kuniuma bega tu, bega ila mkono wa kushoto ndo likaanza kuniuma nini, kachukulia kawaida tu kutokana na kazi yenyewe mgodini kweli migumu, nikajua ba kutoka tu labda na makazi ya nini, lakini kali hali
Hii ni kazi gani ambazo ulikuwa unazifanya?
ya ni machimbo, tulikuwa tunachimba kule, maana kule Namungo anachimba green pamoja na dhahabu. Ya kwa mimi nilikuwa niko kwenye green huko. Ya kwa na shughuli yenyewe sasa machimboni kama unavyojua, kwa nikajua ba hii labda ni mwili tu, lakini hali ya sakadi inavyokwenda hali ikawa inazidi kuwa tight. Ya hapo sasa nikaona bora tu kakaangu aje kunifuata, kwa tukafanya mawasiliano nyumbani kwa kama amekuja sasa kunifuata kakaangu.
Kabla ya kufikia huko hatua ya kakako kuja kukuchukua, unasema ulikuwa unajisikia kwamba bega linauma. Kipindi bega linauma ulikuwa unachukua hatua kwenda hospitalini au ndio ulikuwa unapuuzia?
Yaani ina maana ni tarehe 13 ilikuwa jioni ndo bega limeanza kuniuma. Ina maana ni mpaka tarehe 14 ile hali nikaamka, ile hali ndo inazidi kuwa tight. Kwa hiyo mpaka tarehe 15 ndo nikapiga simu nyumbani, tarehe 16 kakaangu ndo akawa amekuja kunifuata. Kwa hiyo kule sikukaa hata wiki, yani baada nilivyoona ile hali. Ya, kwa hiyo
Ilikuwa linaumaje? Yaani kwamba limevimba au linavuta, ni kwa staili gani lilikuwa linauma?
yani lilikuwa linapasua tu, yani halijavimba wala hata sijachunika wala sijavunjika sehemu yote, lakini lilikuwa tu linapasua. Ya, kwa hiyo ndo akaja kakaangu kule, na kipindi kwa sasa tayari ujue na mke na mtoto mmoja.
Wote wako Lindi.
Ya, wao kwa sasa wako Lindi. Ina maana mpaka sasa 2011 mwezi wa tatu mwanangu alikuwa mkubwa na tayari mke wangu alikuwa na ujauzito wa miezi 3, huyu mwanangu wa pili. Basi akaja kunifuata kule kakaangu, tukarudi sasa hapa Dar es Salaam kama kule tarehe 20 hivi. Ndio tukawa tumefika hapa nini, kabidi sasa hii hali ile ikawa inazidi kuendelea. Kabidi tukatoka hapa sasa nikaenda hapa hospitali ya Nguvu Kazi hapa. Nguvu Kazi hapa kuna hospitali hapa. Nikaenda pale nikakutana na daktari, nikamuelezea pale jinsi ninavyojisikia. Kipindi ni bega tunatembea mwenyewe, miguu haijajikunja wala nini, bega tu na mgongo ndio ulikuwa unaniuma. Kwa kumwelezea daktari akamnipa dawa ya kuchua na akamnichoma na sindano. Ya, kwa kitendo cha kunichoma ile sindano kutoka tu pale hospitalini kuja hapa nyumbani yani.
Baada ya yeye daktari alisema tatizo ni nini?
Yaani baada nilivyomuelezea tu akaniambia labda ni Mshtuko tu, labda ngoja tukupe dawa ya kuchua, kwa sababu hakunipima la nini. Nilimuelezea na jinsi ninavyosikia yale maumivu, kaka amenipa dawa ya kuchua kwenye mbega na maeneo ya mgongo, na akawa amenichoma na sindano. Basi nikatoka zangu pale na huyo kakaangu mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo kitendo cha kurudi tu hapa nyumbani, kupanda tu kitandani, na maana ndo sikuweza tena kushuka mwenye hali sasa ndo ikawa sasa inazidi kuwa tight. Ya mwili ukawa unawaka moto, unapasua yani, rohoni kuna kauka na kunywa maji sana, alafu choo ndogo sipati wala kubwa. Tumbo serikali imevimba ni mpaka linataka kupasuka. Yaani miguu kipindiko imenyoka, lakini kwa nikilala chali hivi hata vidole kule sivioni. Ya jinsi tumbo lilivyovimba. Hiyo sasa kama kuna tarehe 25 ya mwezi wa 3 2011. Hali ndio ikawa imezidi sasa kuwa tight. Kuna jirani yetu hapa mmoja anaitwa Mzee Mbuta, tukaenda tukamuelezea nini, akawa ametupa msaada wa gari. Kwa tukatoka zetu hapa sasa kama kuna tarehe 25 mpaka Amana. Ya kufika Amana pale ilikuwa usiku kama majira saa 2 hivi ndio tumefika pale. Ya tukapokelewa pale nini, tukapewa kitanda pale, akaniwekea sasa mpira wa mkojo. Kwa hiyo ndo toka hapo sasa nikaanza kutumia mpira wa mkojo na mpaka asubuhi yake nikapata choo kubwa, tumbo la serikali limenywea. Tukaanza sasa vipimo sasa vidogo vidogo vya x-ray, piga x-ray. Lakini kipindi kwa ni miguu ilikuwa imenyooka, lakini mwili wote ulikuwa umeparalyze. Yaani hata ukinifinya ukinikalia kule nisisikii maumivu yote. Yaani mwili mzima yani.
Mwili mzima kabisa.
Mwili mzima yani. So hivi sasa mikono ina nguvu, yani mwili mzima yani. Yaani siwezi kugeuka hivi kukaa wala kufanyaje. Tukaanza kupiga pale x-ray ndogo ndogo nini, homa hamna. Pale sasa tukapewa misho mpaka Muhimbili. Ya kufika Muhimbili nao hivyo unapiga x-ray ndogo ndogo hizi, homa hamna. Madaktari wakaja wakatushauri, bwana hapa inabidi kuna kipimo kikubwa kinatakiwa afanyiwe huku. Hiki yani hiki ndio kitakuwa kama cha mwisho, maana hiki hata kama kutakuwa na tatizo kwenye uti wa mgongo, yani kutakuwa hata kama na chembe chembe kama mchanga, lazima hilo tatizo litaonekana. Shilingi ngapi? Tukalipa pale 350,000. Tukasubiria tarehe tulopangiwa, nikaenda nikafanyiwa kile kipimo. Sasa hiyo tukawa tuna matumaini hiki kipimo tulichopewa inaweza homa ikajionesha, maana shida kubwa tulikuwa tunataka homa ijioneshe ili matibabu yaanze. Basi tukarudi wodini, majibu yakatoka kusomwa, homa hamna. Madaktari wanakuambia huyu bwana anatakiwa akae tu mpaka homa itapojionesha ndio tuanze kufanya matibabu. Hiki kidonda hiki na mguu huku nao nimetoka nao kama hiki. Sasa hiki yani hiki kimepona. Yani hiki yani kinaweza kusema kimepona, lakini sio kama hivyo nilivyotoka nacho hospitalini. Maana ilikuwa nikilala ubavu kama saa 12 wakiniacha ubavu mpaka kesho asubuhi akeja ndo aligeuza ubavu. Kwa hiyo akaingia saa 6 waje nigeuze tena ubavu, wakaingia saa 10 tuongeze saa 12 akaondoka anigeuze ubavu, ndo alikuwa ananiacha. Kwa hiyo nikatoka kidonda kwenye bungu bungu huku kwenye matako kikubwa, yani kikubwa sana, na mguu huku napo nimetoka kidonda. Basi madaktari wanakuambia ukae mpaka homa atapojionyesha. Sasa tunazidi kuongeza matatizo pale. Sasa tukaomba ruhusa tukarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, kama unavyojua tena, ukishakuwa na changamoto kila mtu anachongea au unakuwa unakisikiliza, kila mtu anakuambia kwake. Ah, huyu tumeona ni mtu fulani, basi ndo akana kuja tu ni wataalamu au si bwana tiba za asili, tukaanza sasa kukimbizana kimbizana. Kipindi kwa miguu nimenyooka, haijajikunja. Kadi sasa tunavyopaka paka zile dawa zile kuchua chua zile, miguu ndo ikaanza kujikunja. Kwa hiyo yani mimi ndo maisha yangu yani. Sasa hivi mwaka 9 ya ndo niko hivi.
Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani mwaka 2000 na ngapi? 2000 na Yaani baada ya kuhangaika kwenda hospitalini nini ukakata tamaa kabisa.
2011. Ya yani
Kuanza kuhangaika na dawa za asili.
baada sasa hospitalini sasa tulivyoambiwa na maana homa hamna, tukarudi nyumbani. Tukaona sasa tuangalie tena upande wa pili. Unajua hata mtu anapokuwa na changamoto kila mtu anakuwa na kushauri la kwake. Tukaanza sasa kuingia huku kutoka huku, miguu kipindi hiko imenyooka. Na uguza yani hapo unasema najitibia tu vidonda hivi nafunga vidonda ndio vilikuwa vimechimbika sana. Nafunga tunaweka dawa hivyo hivyo ni miguu sasa. Miguu yangu mimi na kawaida ni unakaa hivi yani inakuwa ninashtuka ni wenyewe yani nakuja hivi juu. Si umeona kama hapa sasa hivi yani unasogea. Yani unasogea afu unakuja hivi
Ni yenyewe inajifanya hivyo.
yani ni yenyewe yani. Sasa na ikifanya hivi yani ya maumivu yake yani humu kwenye vikombe hivi yani ndo anakuwa anauma sana. Basi ndo tukaanza sasa kutumia tumia dawa hizo za asili, kila mtu anakuja anajaribu nini, miguu sasa ndo ikaanza kujikunja yenyewe kidogo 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 kidogo, yani kana udivi mpaka pale ilipofikia. Sasa hapa na changamoto tena, ina maana ni huku natakiwa niweke mto, nikiweka mto kwa sana nao inavyoshtuka hivi nakuwa najichuna, natoka vidonda humu kwenye yani, ina maana hapa ni humu kwenye miguu yani mwili wangu sasa hivi ushakuwa laini, unaelewa. Kwa hiyo kidogo tu ninakuwa nachunika na mgongoni kwenyewe napo, kwa sababu maana nimelala muda mwingi yani, nao huwa anatoka vidonda. Afu tayari sana hii mpira wenyewe wa mkojo ninaotumia, ina maana hii ni condom cassette, yani unatumia kuvaa.
Na usipobadilisha kwa wakati unakuwa unakutoa tena vidonda, maana mkojo nao unakuwa unapunguza.
Tiba mbadala, tiba za asili. Je, labda mlishawahi kufikiria kwenda kwenye maombi? Unajua kila mtu ana imani zake. Nyinyi mlishawahi kufikiria labda kwenda kwenye maombi?
Yani badala tulivyoshindwa sasa, yani mara badala hospitalini tulivyoona homa hamna, na huku napo kwenye tiba za asili tulivyoona hamna cha maana, tukaamua sasa tujiulize wapi tulipokosea. Unajua, tukasema hii sisi binadamu na tayari tushamtumainia binadamu wenzetu, napo ameshindwa, tukamkabidhi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi hapa, yani hapa tiba kubwa hapa tunaitumia sasa hivi hapa ni maombi.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na kijana Shabani ambaye ameugua miaka 9 kitandani, na mbele yangu niko na mama mzazi ambaye yeye ndo yuko naye miaka yote hiyo. Atatueleza changamoto gani ambazo anakumbana nazo pale ambapo anamhudumia kijana wake, na atatuambia pia kijana wake ni wangapi kati ya uzao wa watoto wake. Mama, shikamoo.
Habari jambo.
Sijambo mama, habari yako?
Habari yangu kama hivi unavyoiona.
Pole kwa kuuguza kwanza.
Asante, nashukuru.
Baada ya kugundua kijana wako ndo hivyo hashapata matatizo, ni mtu wa kulala, kwanza nini ambacho kilikujia akilini?
Akilini nikamtuma kakake. Nilimtuma kakake kumfuata huko Lindi alikokwenda kuchukua maisha. Akamleta hapa. Baada ya kumleta hapa nikampeleka hospitalini hapo Chanika. Kumpeleka hapo akamchoma sindano. Basi alivyorudi ndio saa maleko nje hajatoka. Mkojo unauma, ikienda chooni hautoki. Kwenda chooni hautoki, utamaki tumbo lilijaa hilo. Kaona haya makubwa, na jirani yangu ana gari. Bwana hebu njoo muone tatizo. Tatizo la Amana sawa. Tukachukuzana hapa tumeenda Amana. Baada ya kwenda Amana haraka sana akamweka mpira, mkojo ukatoka. Ikabakia sasa tumbo. Asubuhi saa 12 akaanza kupata choo. Tumbo lililoko kwenda, basi kaanza sasa vipimo vidogo dogo vidogo dogo, akaona ugonjwa mzito, mpelekeni Muhimbili. Ikaja gari ya hospitali pale, tukatoka pale tumeenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili kule, haya vipimo tena vidogo vidogo, haya utulazwa nini Moi. Wakamchukua sema hivi nataka nini kubwa ile nayo 350,000, tukaambia tunayo. Tukatoa 350,000, akaenda kupimwa. Kupimwa tukakaa, majibu yamerudi. Baada ya kurudi majibu akawa hamna kitu. Basi mama itabidi hapa akae mpaka ajisikie anaumwa, tutapima tena, maana tutamtibia nini? Sawa. Kukaa ndo akaanza vidonda sasa. Maana tukitoka asubuhi ndo tunampindua, tukirudi saa 6 tunampindua, usiku ndio yuko peke yake, alilala hivyo hivyo. Kuja kutamaki vidonda vikatoka, tukabidi sasa tuombe ruhusa. Jamani vipi? Nendeni. Tukarudi nayo nyumbani. Kurudi nyumbani unajua tena ukaenda, yule fulani anafaa yule. Asante, yule fulani anafaa. Tukaona mbona tunaizidi kuishiwa. Basi wakaja wenzetu wa kanisa, wakaja wanampa maombi hapa hapa, wanampa maombi, tunamchukua. Haya,
Katika kumuuguza, mimi nataka kujua changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kumuuguza.
kumbana nacho kama unavyojua mimi mtoto wa kike, unaona bwana, mimi ndo namhudumia pale choo, kila kitu mimi, unaona bwana.
Na wewe ndio unamhudumia.
Basi sabuni ikisha, saa nyingine makulaji napata nayo tabu.
Ni nini ambacho unakitaka kutoka kwa Watanzania katika kipindi hiki kigumu?
Kipindi hiki ni kigumu, nachomba Tanzania wasikie kilio changu, wanisaidie kwa maombi kama haya. Mtu akilala kitandani ana huduma chungu mzima. Sasa mimi wakati mwingine nafeli pamoja na watoto, wakati mwingine nao wanafeli. Unaona bwana, naomba tu wawe na moyo wa imani wanisaidie.
Ya mimi ninachoomba ndugu zangu tu, wausu bwana viongozi, wausu bwana wa nchi, yani wote, yani Watanzania wenzangu, wausu bwana walioguswa, yani wausu bwana na maelezo yangu na shida zangu. Naomba ni kwanza mimi mwenyewe nina familia, unajua familia yangu wenyewe, wazazi wangu ndo kama hivi, au bwana mwenyewe tayari na familia na watoto. Wanangu wako shule, mmoja huyu mwakani na maana anaingia la 7, huyu mwingine bado mdogo na maana mwakani ndo anaingia la 3. Ya elimu bure, lakini bado kuna mahitaji kama mzazi natakiwa uyatosheleze, unaelewa. Tayari mimi baba niko kitandani, afu tayari nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nipate hata msaada wa kurudi hata hospitalini, ili nenda nikacheki tena miguu tatizo nini, unanielewa dadangu. Afu tayari ndo kama hivi natumia bomba ya mkojo, natakiwa kuibadilisha kwa wakati, afu tayari nina vidonda, natakiwa napata hela ya kununua dawa, mimi mwenyewe nina mahitaji ya kula. Mimi mbona nijieleza kwa Watanzania wenzangu, ya kama wananisikia viongozi wote, kuna msaada wote waweze kunisaidia. Ya hivyo tu dadangu.
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Disemba tarehe 8. Kwa unaitwa nani?
Naitwa Pius Notkeli.
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8.
No, swali gumu hilo.
Katiti majache ngolelo sariva mwishono mwisho alami olili njapanda maboda.
Arusha moja hiyo.
Ya, unauliza mpeke bada.
Arusha sehemu gani?
Katiti.
Katiti. Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Ati?
Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Rajabu, nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Kwa kweli hayo mambo na mimi siwezi kufuatilia kiundani zaidi.
Da, kiukweli nane nane huaga isherekewe Disemba. Alafu nane nane kama nane nane na kuaga tarehe 8 mwezi wa 8.
Vipi lakini?
Barida vipi?
Fresh. Biashara nini?
Nashukuru Mungu naenda vizuri.
Sasa Bigi, mimi na swali moja. Nane nane huwa inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Inasherekewa?
Tarehe 8.
Nane nane?
Inasherekewa Disemba tarehe ngapi?
Da, asemi mwanangu mimi na kilimo hata sielewi. Mimi najua nane nane sikukuu ya wakulima, lakini sasa sijui ni ya mwezi wa ngapi.